Okay, kwenye hili somo nataka nikufundishe jinsi ya kuzungumzia jambo ambalo ulifanyiwa, yaani wewe ndio ulifanyiwa. Kwa mfano, nilipewa, nililipwa, nilionwa, hivyo. Sawa? Hii sentensi inaitwa past simple passive voice, yaani ni kujizungumzia, kuzungumza katika hali ya kutendewa kwa wakati uliopita. Kwa mfano, kitendo kulipa ni pay. Sasa kina sehemu nne: pay, paid, paid, paying. Ukitaka kuzungumza katika hali ya kutendewa kwamba wewe ndo ulitendewa hichi kitendo, kwa mfano nililipwa, unasema I was paid, manake nililipwa. Aya, kitendo kutoa au kupewa ni give, gave, given, giving. Kwa kutaka kusema nilipewa, sema I was given. Kwa umeona sehemu ya tatu ndio inayotumika kwenye kitendo. Kwa sio I was give, I was giving, hapana, ni I was given, maana nilipewa. Aya, kitendo kufundisha ni teach, taught, taught, teaching. Unataka kusema nilifundishwa, utasema I was taught, manake nilifundishwa, I was taught. Okay, kwa hiyo cha msingi ukitaka kusema jambo ambalo ulifanyiwa wakati uliopita, unatakiwa ujue vitendo, alafu kila kitendo kina sehemu nne, kwa hiyo ujue ile sehemu ya tatu. Kwa ukijua sehemu ya tatu ya kitendo ni rahisi kusema katika hali hiyo ya kutendewa. Wewe unasema tu I was, alafu unataja sehemu ya tatu ile. Kwa mfano, nilionwa. Kitendo kuona ni see, saw, seen, seen. Kwa hiyo nilionwa, I was seen. Take, took, taken, taking ni kuchukua. Kwa hiyo nikisema nilichukuliwa nitasema I was taken. Sawa. Get, got, gotten, getting ni kupata. Kwa hiyo nikitaka kusema nilipatwa nitasema I was gotten. Tell, told, told, telling ni kueleza, sawa, au kuambiwa. Kwa hiyo nikitaka kusema niliambiwa nitasema I was told. Sawa. Help, helped, helped, helping, kitendo cha kusaidia. Kwa hiyo nikitaka kusema nilisaidiwa nitasema I was helped. Kwa sehemu ya tatu. Hizi zinaitwa past simple passive voice. Ukitaka nikufundishe kibinafsi, angalia namba yangu ya WhatsApp hapo, nitakufundisha vizuri.